Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi asubuhi hii, tunaambiwa kwamba vifo kutoweka watumishi katika sekta ya afya vyaibua hofu. Wanasema mwishoni mwa wiki mwili waliyekuwa mfamasia katika kituo cha afya Isanya katika wilaya ya Mbozi, Daudi Bwibuja, pia anakwambia ulikutwa kando ya barabara ya Tunduma Mbeya katika eneo la Mlowo ukiwa umejaa majeraha, ikidaiwa alifariki Juni 3 mwaka wa 2024. Sasa kule Arusha Moshi wanasema nini kimewapata? Ndio swali linaloumiza vichwa vya wengi baada ya mwili wa muuguzi katika hospitali katika wilaya ya Meru kuokotwa katika mto Nduruma, huku muuguzi mwingine wa hospitali ya rufaa ya KCMC akitoweka. Wanasema itakumbukwa mwishoni mwa wiki mwili wa aliyekuwa mfamasia katika kituo cha afya Isanya wilaya ya Mbozi, Daudi Wibuja, ulikutwa kando ya barabara ya Tunduma Mbeya na eneo la Mlowo ukiwa na majeraha, ikidaiwa alifariki dunia Julai 3 mwaka wa 2024. Taarifa ya kamanda wa polisi katika mkoa huo Agustino Senga ilieleza uchunguzi wa awali ulibaini aliuawa usiku wa Julai 3 mwaka wa 2024 kabla ya kuokotwa asubuhi yake. Alieleza awali ilidhaniwa alikufa kwa ajali ya gari, lakini baada ya mwili kuchunguzwa ulikutwa na majeraha ambayo hayafanani na ajali ya kugongwa na kuahidi kuendelea na uchunguzi. Katika mkoa wa Arusha, mwili wa muuguzi mwandamizi katika hospitali katika wilaya ya Meru, Elisia Jafeti Uron mwenye umri wa miaka 44, nao umeokotwa katika mto Nduruma ukiwa umeharibika, ikiwa ni siku 7 tangu kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Mwili huo ulitambuliwa na muuguzi mwenzake kwa mavazi aliyokuwa amevaa pamoja na nywele alizokuwa amesuka kwa mara ya mwisho. Elinisia alikuwa akihudumia zaidi wagonjwa wa nje. Alitoweka Juni 27 mwaka wa 2024 nyumbani kwake kabla ya mwili wake kukutwa umeharibika Julai 4 mwaka wa 2024 kando ya mto Nduruma. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Justin Masejo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema upelelezi unaendelea. Tunaendelea na upelelezi ili kujua kifo hicho ni cha kawaida au kuna kitu kimesababisha, amesema kamanda huyo. Wakati hayo yakijiri katika mkoa wa Kilimanjaro, hospitalini katika hospitali ya rufaa ya KCMC ya katika mji wa Moshi siku ya jana Julai 7 imetoa taarifa kwa umma kuhusu kupotea kwa muuguzi hospitali hiyo Lenga tangu Julai 4 mwaka wa 2024. Akizungumza nyumbani kwa marehemu wakati wakiaga mwili huo siku ya jana Jumapili, makamu wa rais wa chama cha wauguzi Tanzania TANA Jenny Barakuliza amesema matukio ya vifo vya kutatanisha kwa wauguzi wa Arusha yanaogopesha na ni kutia mashaka. Kwa miaka hii miwili, jumla ya wauguzi watatu wamekufa vifo vya kutatanisha ikiwemo kufia ndani, kujinyonga, na leo mwili huu umekutwa mtoni zaidi ya kilomita 20 kutoka nyumbani kwake, amesema. Ameiomba serikali pamoja na jeshi la polisi katika mkoa wa Arusha kuongeza ulinzi wa wauguzi wa afya pamoja na kuharakisha uchunguzi ili kujua chanzo cha kifo hicho. Kwa mujibu wa Barakuliza, katika tukio hilo kumekuwa na uzembe baadhi ya viongozi wa kituo chake cha kazi, kwani walipaswa kuchukua hatua haraka za kumtafuta mara walipobaini haonekani kazini. Wafawidhi, jueni nyie ni walezi, wanasema hivyo muuguzi kutoweka au kutoonekana katika kituo cha kazi kwa siku moja au mbili ni utovu wa nidhamu, hivyo ingefaa ijulikane na hatua zingechukuliwa mapema. Si ajabu tungeweza kuokoa maisha yake, alisema kiongozi huyo.